Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Leo ndugu zangu, tutakumbushana suala zima la qiyamu Ramadhan, kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani bimaana nakusudia salatu tarawih na swala zingine zinazopatikana katika usiku wa Ramadhani. Hebu tumwangalie Mtume alielezea vipi kuhusiana na kisimamo kama hicho. Hadithi ya kwanza kabisa inasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama Ramadhan, hadithi ambayo ni mashhur kwa kila mmoja, kila khatibu na sheikh na imamu anakuwa ni mwenye kuwasomea watu wake. Leo hebu tuiangalie vizuri, tuisikilize na tuielewe makusudio na malipo yaliyoko ndani ya hii hadithi ambayo imetajwa hapa. Asema man qama Ramadhan, man qama Ramadhan, yoyote atakayesimama kisimamo cha Ramadhan, bimaana at-tarawih ma'a al-imam, imanan, kwa imani, wahtisaban, kwanza unasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na kutarajia kwamba utakwenda kulipwa na Allah. Basi Allah atafanyaje? Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, Allah atakwenda kukulipa malipo ambayo yatakwenda kukufutia madhambi yako yaliyotangulia. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, yani atafutiwa madhambi yake aliyoyatanguliza kwa sababu ya kusimama tu kisimamo cha tarawih. Ndugu yangu Muislamu, kwa hakika tuna mengi ambayo tumeyafanya ndani ya mwaka mzima. Hii ni ofa na haipatikani hivi hivi ndugu yangu. Jipinde, jikaze, uweze kusimama kisimamo cha tarawih upate ofa kama hii, kwa sababu huwezi jua kama utadiriki Ramadhani itakayokuja. Na ukiangalia katika aqwal za maulama, sema iwapo mtu ataulizwa wale waliokufa waliotangulia mbele ya haki, wakaulizwa ni chance gani ambayo mnaitamani labda katika mgongo wa ardhi, wao watasema wallahi tunatamani angalau siku moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani huwa umebeba kheri nyingi, umebeba maghfira na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kimbilia, hii ni ofa kwako. Asema hadithi ya pili, kana nabii sallallahu alayhi wasallama yusalli layla, yusalli min al-layli, alikuwa akiswali usiku 13 rak'ata. Mtume wetu alikuwa akiswali usiku rakaa 13, minha alwitr, miongoni mwa hizo rakaa 13, miongoni mwao kuna zile witri ambazo ni rakaa tatu, wa rakaata alfajr, na zile rakaa mbili za alfajiri. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hayo yote ni mafunzo, na kama tulivyotanguliza twasema mtume wetu ni kudwa kwetu sisi, alfanyalo ni darsa na ni mafunzo kwetu sisi ili tupate kumwiga. Sasa hapa alikuwa akiswali usiku na akiswali witri na akiswali rakaata alfajiri. Na ukiangalia katika hadithi ya mwisho hapa anasema kana nabii sallallahu alayhi wasallama yazidu fi Ramadhani, alikuwa akizidisha zaidi ibada katika Ramadhani, yani kuswali kwa wingi, wala fi ghairihi, wala ibada hiyo juhudi anayoifanya haipatikani katika siku zingine. Alikuwa akiswali ihda ashara rak'atan, alikuwa akiswali rakaa 11. Wa yusalli arba'an fala tasal an husnuhunna, yani alikuwa akiswali rakaa 4 kwanza, wala usiulize uzuri ulioje katika zile rakaa 4 alizokuwa akiswali. Watuluhunna, na usiulize ni urefu wa vipi, yani alikuwa akiswali na tumaanin na khushu', na alikuwa akirefusha ile swala yake. Thumma yusalli arba, kisha akiswali raka 4 anatoa salam, kisha anaswali zingine 4, hivyo hivyo. Fala tasal an husnuhunna wa tuluhunna Thumma yusalli thalatha, kisha alikuwa akiswali mwisho rakaa tatu ambazo ni witr. Hadithu muttafaqun alayhi. Allah tujalie tuwe ni wenye kumuiga mtume wetu na tuwe ni wenye kuzidisha ibada kama yeye alivyokuwa akifanya, na tutaishia hapa insha Allah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.